Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana mtazamaji katika Jionee Habari. Jina langu ni Amina Chikanae na tunaanza na muhtasari. Leo ni siku ya wanawake nchini ambapo wanawake wa Tanzania wanaungana na wanawake wengine duniani kusherehekea siku hii. Tume ya Taifa ya Kuchunguza Kushuka kwa Kiwango cha Ufaulu kwa wanafunzi wa kidato cha 4 mwaka 2012 imewataka wananchi kutoa ushirikiano wa kutosha katika kutoa maoni yao endapo tume hiyo itahitaji msaada. Habari kamili. Leo ni siku ya wanawake nchini ambapo Watanzania wanaungana na wanawake wengine duniani kusherehekea siku hii. Jijini Dar es Salaam, maadhimisho hayo yamefanyika katika viwanja vya Tanganyika Packers maeneo ya Kawe na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa mkoa, wilaya na hata ngazi za vitongoji. Katika sherehe hizo, wanawake wajasiriamali wametakiwa kutoogopa kukopa kutoka katika asasi za kifedha kwa kuwa kufanya hivyo kutawainua kimaendeleo. Wito huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Saidi Meck Sadiki wakati wa kilele hicho, ambapo amesema wanawake wakikopa fedha zao watafanyia miradi ya maendeleo tofauti na wanaume, huku akisisitiza endapo wanawake hao watakopa wajitahidi kurudisha fedha hizo ili wanawake wengine waweze kukopa kwa ajili ya kujiletea maendeleo.
Ya uwezeshwaji. Mimi niseme tu kwamba tutayafanyia kazi. Mmezungumza habari ya maeneo, tutazielekeza manispaa zihakikishe kwamba akina mama na hasa wajasiriamali wanatafutiwa na kutengewa maeneo ambayo wataweza kufanyia biashara zao na kuweza kudisplay nini wanachokitengeneza kwa wateja wao mbalimbali. Lakini kabla hatujaanza maandamano haya, nilikuwa natembelea baadhi ya mabanda. Nimefurahishwa sana na baadhi ya vikundi ambavyo vimekwisha ingia katika utaratibu wa kileo wa kisasa. Wameanzisha utaratibu wa kuzibrand zile bidhaa zao kwa kuziwekea barcodes. Mmepiga hatua wale wote, hongereni nilioona mmeweka barcodes. Barcodes ndio zitawahakikishieni wateja kwa uhakika, kwa sababu sasa unaweza ukapeleka hata nje. Wakiona ile barcode ya Tanzania wanajua hii imekwishathibitishwa na watu wa viwango. Kama ni vyakula TFDA watakuwa wamethibitisha. Ndio maana barcodes ni muhimu sana katika biashara. Nitoe wito kwa wale wengine wote ambao mnafanya ujasiriamali wa kuzalisha bidhaa mbalimbali, jitahidini sana kuweka barcodes ili uziweze kuboresha na kuimarisha biashara zenu, zisiwe za Manzese na Buguruni, Gongo la Mboto peke yake, sasa ziwe za kimataifa. Na ili ziwe za kimataifa lazima muende na wakati. Mmezungumza masuala ya mitaji. Msiogope, nataka nisisitize akina mama, msiogope kukopa katika vyombo vya fedha. Mkikalia tu vikoba peke yake na SACCOS peke yake, hamtapiga hatua haraka. Na ndio maana serikali inajitahidi sana kuita mabenki mbalimbali kutoka katika mataifa yaliyoendelea ili waanzishe mabenki hapa, na serikali inachofanya ni kuhakikisha sasa yale mabenki yanaanza kutoa riba ambayo ni ndogo sana, kusudi akina mama hawa ambao wajasiriamali wanaoanza waweze kumudu kulipa hiyo riba na hatimaye kupanua biashara zao. Biashara yoyote kubwa.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto Bi Anna Maembe ameitaka jamii ijitahidi kuwekeza kwenye elimu, maana hiyo ndiyo changamoto kubwa hususan kwa upande wa wanawake.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema uelewa wa masuala ya jinsia katika jamii ongeza kasi. Tunaelewa kabisa kwa muda mrefu tangu tumeanza kuhamasisha usawa wa kijinsia, nchi yetu imefanya mambo mengi sana. Kwanza, kuanzisha wizara yenyewe ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto.
Ni maamuzi thabiti ya serikali kuhakikisha masuala ya jinsia yanapewa kipaumbele katika mipango ya taifa. Lakini vile vile kila wilaya, kila wizara, kila halmashauri inapaswa kuwa na mwakilishi wa jinsia anayehakikisha kuwa masuala yote ya usawa wa jinsia yanaingia kwenye mipango na mikakati mbalimbali. Kwa hiyo kujipima tuone tumetekeleza namna gani ili kumwezesha mwanamke kiuchumi, kisiasa, kielimu na hata kiutamaduni. Tumetoa miaka 4 kila mkoa ujipime, lakini tupate taarifa, na inapofikia mwaka wa 5 tunatoa taarifa ya kitaifa. Kwa hiyo naomba niwape shime akina mama, akina baba, tujitahidi kuwawezesha wakina mama kwanza kielimu. Kwa kuwa changamoto kubwa sana ya kina mama ni uelewa ambao hautoshi kutupatia kuangalia fursa ziko wapi za kielimu, za kiuchumi, za biashara, ili tuweze kujiwezesha wenyewe. Sisi kama wizara tunasema wanawake wanaweza, wanachohitaji ni kupewa fursa tu, hatuwezeshwi, tunajiwezesha wenyewe. Kwa hiyo naomba niwape hongera sana wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kuwa kama hujui akina mama wa Dar es Salaam wanafanya nini, amka saa 10 uende feri, uende soko la Mabibo, uende sehemu nyingine yoyote, utawaona wakina mama wanavyochakarika. Wanawake wa Dar es Salaam oye!
Katika maadhimisho hayo, mwenyekiti wa wajasiriamali wilaya ya Kinondoni Bi Mwanne Yusufu ameiomba serikali kuwajengea maeneo maalum wajasiriamali hao ili waweze kufanya biashara zao wanazozizalisha kwa uhakika zaidi, tofauti na ilivyo hivi sasa.
Wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam tuko pamoja na serikali katika kupiga vita adui wa maendeleo kama vile ufisadi, unyanyapaa wa wagonjwa wa ukimwi, mauaji wa ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi albino. Vile vile tunapiga vita ukatili wa usafirishaji haramu wa watoto, unyanyasaji wa kingono, unyanyapaa wa kimwili, kukeketwa na kunyanyapaa dhidi ya wanawake na watoto. Wanawake tunaendelea kujengewa uwezo zaidi ili kupata mbinu za kuongeza mitaji yetu. Tunaomba serikali ipige marufuku vibanda visivyo rasmi vya video na game, kwani vinasababisha upotevu mkubwa wa maadili katika jamii zetu. Pia tunaomba serikali itafute njia mbadala na rafiki kuhakikisha watoto wa mitaani wanaondolea mitaani bila mitaani na kurudishwa kwa wazazi wao na walezi wao.
Siku ya wanawake duniani huadhimishwa Machi 8 kila mwaka, ambapo wanawake wanaungana na wanawake wengine kusherehekea siku hii.